Singekuambia tu kila kitu na nimekutana nawe mara ya kwanza nikwambie tu kila kitu vile inafaa, haingewezekana hivyo kabisa. Hata kama ni wewe najua ungefanya hivyo. Lakini sasa unajua polisi huwa wanatumia njia zao zote kuhakikisha kwamba unasema ukweli. No.
Loyalty, loyalty, loyalty. Loyalty, loyalty, loyalty. Loyalty, loyalty, loyalty.
Hello guys, it's your boy OfficialFlexis and I'm back again with a new video, and of course this is the best loyalty test show here in Kenya. Leo niko sehemu fulani ya Malindi, Malindi. Vile mnaniona hivi niko kwa nyumba fulani hapa. Guess who I am with? Ndugu, mambo?
Niko poa.
Uko poa? Unaendelea aje bro?
Naendelea poa, si mbaya.
Songa huku, songa huku, usifanye hivi kamera ikatae kukushika. So tukumbushe jina yako.
Mimi naitwa Peter. Yeah.
Peter, Peter, kuna ile jina ingine unajiita Jairus sasa, alafu Peter.
Yeah.
Hebu ambia watu bwana, tuko hapa kwa sababu ya story gani?
Tuko hapo kwa hiyo kwa sababu ile story ya shamba. Kuna yule msichana ambaye alikuwa akinitumia tumia pesa. Tulikuwa tumependana naye, sasa hiyo ilikuwa one of the way ya kusaidiana. At least akitoka huko apate nikiwa nimefanya kitu. Yeah.
So nakumbuka ilitupea wakati mgumu sana kutafuta. Tukatumia our CID ambaye ni anaitwa Abu Davins. Huyu jamaa ndiye alitudirect mpaka sehemu yenye ulikuwa. Na tunashukuru Mungu sana tulikupata, tukafanya interview moja na wewe. Sasa sijui baada ya interview kwako kuliendaje?
Baada ya interview. Wewe kwanza ulinifanyia nini ma? Ha?
Okay, ambia watu kenye mimi nilikufanyia kwa sababu me I was just seeking justice for the lady.
Wewe ulinifanyia nini? Seeking justice, unanipeleka kwa polisi bana. Na tulikuwa tumeongea tunao mzuri, kwanza ukanidanganya unatoa wimbo sijui nini nini na nikakuamini kabisa. Ikafika mahali ndio hiyo ukatani story ikaleta ikaja ni kumbe na mambo yao dem. Unaona? Kumbe wewe umekuja hapo kuniongelesha unanirecord alafu unaenda una leak mawasiliano yangu na wewe bana.
So bro, okay, I never intended to do so, but ilikuwa pia the government iangalie, yani security pia waangalie story, side of your story.
Sasa si ungeniambia, si ungeniambia.
Okay bro, acha pressure.
Hakuna cha pressure.
Acha pressure bro.
Unajua nilishikwa. Baada ya wewe tu kuondoka unajua nilishikwa.
Si ndio anasema like we had to come up with a way ya, unajua mi ukinielezea story, mi naamini umeniambia ukweli kukuhusu, unaona? Na kukupeleka, I mean, mi kupeleka hiyo story kwa polisi haikuwa kwa ubaya.
Lakini si ungeniambia hata na wewe. Si ungeniambia, ungeniambia tu at least ungejua vile tunaongea.
Unajua
Unaona?
lakini sidhani kama walikushika kwa ubaya ama walikufanyia kitu kibaya.
Lakini kwa upande mwingine ulinisaidia. Lakini hiyo njia ulitumia kwingine ukitumia hivyo nadhani itakuwa vizuri kwako kabisa.
But it was just a professional way of dealing with such a case. Songa huku hivi kidogo kwa sababu ile jua. So mazee leo mi nime feel vizuri nikuje Malindi na at least nimeona cottage yako umedesign hapa pole pole.
Sasa ndo maisha yameanza sasa. Ndio maisha yameanza. Tuliwa baada ya kushikwa na polisi hapo, nikaenda huko nikaandikisha statement, nikaeleza kila kitu na sheria ikachukua mkondo wake. Nililala ndani siku kadhaa, lakini pia walinisaidia kwa upande mwingine, kwa sababu baada ya hapo sasa ikawa ni uchunguzi uanze mara moja. Uchunguzi ukafanyika, ukaendelea, ukaendelea, ikabidi nitoe majina ya wale ambao walikuwa na mimi kando, waone kama walishirikiana kunitapeli, wakafuatilia story kabisa, na nashukuru Mungu walipatikana.
So bro, ukiwa kwa polisi ulipeana the same story yenye ulinipa mimi ama story yenye ulinipa mimi ni tofauti na yenye ulipea polisi?
Story nilipatia polisi, some part niliwapatia vitu ambazo nilikuwa nilikuambia ile siku. Among the things that nilikuwa nakuambia ndio niliwaambia, but zingine tena ilibidi ni chimbe ndani kabisa. Juu unajua polisi nao ni bodi nyingine tofauti sana kudeal nao. Hiyo ni mkono wa serikali.
Na nini ilikupush hadi ukaona hapa hivi itabidi niseme ukweli vile uko? Like kitu gani ndio ilikufanya wewe ukaamua kuniambia story tofauti na kenye ulienda kuambia polisi?
Unajua kitu cha kwanza, singekuamini 100%. Wewe unajua tu hivyo ndio ilikuwa mara ya kwanza tunakutana. Yesu ulijitambulisha kwa upande wako, lakini sasa kwa upande mwingine singekuambia tu kila kitu, na nimekutana nawe mara ya kwanza nikwambie tu kila kitu vile inafaa, haingewezekana hivyo kabisa. Hata kama ni wewe najua ungefanya hivyo. Lakini sasa unajua polisi huwa wanatumia njia zao zote kuhakikisha kwamba unasema ukweli. Unaona? Unajua hadi wajaribu kunitishia tishia. Oh, unajua hii story ni kubwa sana. Unajua ukipatikana na hatia sijui utafungwa maisha, sijui miaka mingapi. Sasa nikaona sasa hapa kufungwa maisha, kufunga na si kitu ambayo mimi nilihusika personally. Nikasema hapa hivi itabidi niseme ukweli. Nikawaelezea kila kitu, na baada ya kufanya uchunguzi ukweli ukajulikana. Ukweli ukajulikana kabisa. And by the way, hata the main reason ambayo ilifanya hata nikakudanganya some of the things. Unajua huyo msichana, yes, nilikuwa na communicate naye, alikuwa huko mbali, lakini pia kwa upande mwingine nilikuwa na demu huko. Unaona? Sasa unajua nilikuwa na demu, tulikuwa tumekaa kaa naye muda mchache hapo, kisha sijui ni bahati mbaya ama bahati mzuri, tena huyo akapata mimba. Unaona?
Oh, so ulikuwa na dem mwenye alikuwa na mimba hiyo wakati tulikuwa tunaongea.
Yeah, nilikuwa na msichana alikuwa na mimba, na tena hii story yote sikuwa nimemuelezea. Unaona? Na kukuambia story hivi niliona ingejulikana ingekupata huyu msichana angepata pressure. Unaona? Na probably unajua kungetokea na kitu kama miscarriage hivi, ange lose your ball, na sikupenda kitu kama ifanyike kabisa.
Yeah. Ni mtu wa hasira hasira.
Ni mtu wa hasira, yani ako short tempered kabisa.
Yeah.
Yeah.
Hey, mazee, mi at least yani kwa upande wangu naona ni kama nitakuwa nimeridhisha fans kuona wewe mwenyewe ushapata shamba yako na at least umeestablish kitu ambayo inaonekana. Na ni shamba kubwa sana vile inaonekana hapa. So sijui unaweza tuambia ni plani gani, kwa sababu mpaka saa hizi hujaongelesha ule dem, nina uhakika sana.
Yeah, bado sijamuongelesha. Kitu ambayo napanga saizi, I think lingelikuwa vizuri sana vile wewe ulijileta kumsaidia, pia ingekuwa vizuri sana ukame through, utusaidie tupatane naye, tuongee naye vizuri, tuelewane na tuone vile tasort mambo kabisa kabisa. Shamba iko umeona, hii structure ndio nimejenga hapa at least kujisitiri kidogo, nyumba ndio hakuna.
Yeah. Nyumba ndio.
Nyumba ndio hakuna. Yeah.
So kwa sasa tuseme ule bibi ambao uko naye, I mean ule dem uko naye atakubali ukuwe na wa pili ama itabidi ni chip in nieleze venye story iko, ama ushamwambia hii story pia?
Unajua vile hii story sasa ilifika kwa polisi, ilibidi tena nimwambie ukweli. Unaona? Juu sasa ishapatikana, nimeshikwa, akawa anashtuka, ameenda wapi, ameenda wapi? Ndio baadaye sasa sijui alipata information kwa nani kwamba nimeshikwa, but alikuja kuniona huko ndani. Baada ya kuja kuniona, tukapewa fursa mbele tu hapo hapo, polisi akawa hapa na amenisimamia nikiwa namuongelesha, nikamuelezea upande wangu. Ilikuwa vigumu yeye kuelewa, but mwishowe tu alielewa. Mwishowe alielewa. Na sasa hapo hivyo ndio kuna kizungumkuti sasa. Huyu ana mimba, huyu mwingine niko kwa shamba yake saizi vile unaona.
Shamba.
Unaona?
So hey, ndugu, so hii kitu utaoperate aje? Lakini tutajaribu kadri ya uwezo kumwelewesha huyu pia na tuwaeleweshe wote ili at least mwisho wa siku ikuwe ni a fair just judgment, unaona?
Yeah. Yani kusikuwe na ule mtu mwenye anaumia, huyu mwenye ana mimba asiumie, na pia huyu mwenye na shamba yake ambaye niko ndani yake saizi asiumie pia.
So kwa hivyo unapenda ule dem mwenye alikuwa anakutumia do ama ni pesa zake unazipenda kwa sasa?
Siwezi sema nampenda juu ya pesa zake, unaona. Kusema ukweli niona ni a vision lady, unaona. Ni mwanamke mwenye at least
Anaona mbele.
anaona mbele, unaona. Na this one here siwezi sema tena simpendi, unaona. Juu unajua huwezi sema utakaa na mtu umekuwa ukiishi na mtu hadi kufikia extent ya kumpatia ball ati huku unampenda. Haiwezi kuwa hivyo. Wote tu in short nawapenda. So kama kungelikuwa na njia vile tutawaleta wote kwa meza tuwaongeleshe, unaona, tuone kama kutakuwa na kuelewana. Kama mmoja wao ataona Kwamba haifai mimi nikue hapo, tutajua vile tutaongeleshana nao, unaona? Ni at least juu sasa huyu niko kwa shamba yake, unaona? Ni kama niko na deni yake kwa upande mwingine. Huyu ana mtoto wangu, unaona? Ni kama pia yafaa nishughulikie mtoto kama baba yake, unaona? So lazima nicheze fair. Kama basi ni shamba, kama huyu mwenye anakuja atakubali hata kama ni sehemu kidogo huyu akatiwe. Kama huyu mwenye ana mimba yangu atasema kwamba mimi siwezi kubali kuwa either mke wa pili ama mke wa kwanza, kama huyu mwingine atakubali kumkatia sehemu kidogo, itakuwa ni vizuri sana, unaona? Sasa hapo hivyo itabidi tuangalie sana. Najua ni mazungumzo ambayo yatakuwa magumu zaidi, lakini sasa itabidi suluhisho lazima ipatikane, by the way. Yeah.
So at least mazee mi nilikam hapo kuhakikisha kila kitu iko sawa, na mwisho wa siku at least we umepata justice, na mwenye sasa itabaki kumwelewesha ni ule dem. So mi nitafanya juhudi labda next week, kwa sababu hii weekend tuko Mombasa, next week tutakuja huku Malindi, tutakuja naye na ikiwezekana mtuweke nyinyi wote pamoja, watatu pamoja, alafu tuone vile mnasaidiana kujenga. Shamba ni kubwa, hii shamba mtu mmoja hawezi ishi peke yake, vitu kama hivyo.
Yeah. Sasa.
So bro, sijui kama huyu demu wako atawatch hii video, huyu wa Gulf sasa, kwa sababu ni shabiki wetu sana. Kama atawatch hii video unaweza kumwambia nini? So for me, I had to look for a better way of investing or getting back to my financial status. And that's when I learned about Mullica online trading. Ni kujoin Mullica online trading, nikaweka hapo do zangu kidogo. And I swear, as we talk now, I can pay my director, I can pay my bills, I can pay my fees, I can travel, I can pay my transport to anywhere just because of Mullica online trading. All you have to do is just sign in. Tumia hii link yenye nimeweka hapa kwa comments. Alafu kama utashindwa kutumia hiyo link, chini yake nitaweka link ya WhatsApp, utani DM pale WhatsApp we talk. Na bado kama hatutaelewana, kuna namba inapita hapa, just call. Hakuna mtu atakataa kupick call yako. Let's join Mullica online trading. It's an online legit business. Hii ni business yenye huwezi kudoubt. Kushika do kama hizi as a youth mazee si rahisi. It needs commitment and sacrifices. Unaona? So this is some cash. Kama wewe utakuwa umejoin Mullica na umeona hii video, tukikutana mahali, just show me your page yenye umejoin, I'll give you 1,000 bob yenye utakuwa na deposit pale, and in a few utakuwa ume grow hizo pesa zako. So join Mullica today and let's enjoy together. Bro, hautaisota. Thank you so much.
Huyo dem kama anasikiza, anaona hii video, anawatch hii video, ningependa kumwambia shamba yetu imepatikana. Unaona? Kwa kweli mimi sikuwa na hatia kabisa, na hii process yote imefanyika, na nashukuru haki imetendeka, shamba imepatikana, japo hakuna nyumba, but itabidi ameelewa. Itabidi ameelewa, na namkaribisha tuwe na mazungumzo mafupi, tuelewane. Juu najua wanadamu ni kuelewana. Yeah.
So shukran bro, wacha tuone vile hii story itaenda, lakini mi kenye nashukuru sana ni fans pia wamekuwa supportive hapo, wamefuatilia hii kipindi na at least maybe hivi karibuni watakuja kujua kuwa at least nasi tumefight, tumeng'ang'ana. Hatungeweza kuleta story ya polisi kwa kamera kwa sababu mnajua polisi wako na siri zao na tactics zao. So all we did, I forwarded the names of this guy to the police station. They did the investigation. And after the investigation, huyu jamaa alishikwa. So baada ya kushikwa, amewekwa ndani na polisi wenyewe wakatumia zile sasa professionalism venye wamefunzwa na vitu kama hizo. At least ukweli ukajulikana na kijana ameweza kurudisha ile shamba. So guys, mi sina mengi, hatutawapeleka house tour, lakini next week tutakuja kufanya hiyo video hapo hapo ndani kama atakubali kuja huku. Alafu sina mengi mimi, I just want to thank you fans for subscribing, for commenting, for liking and sharing our videos. Behind the camera is always our best director, the number one director in County 003, Goldena. And we are doing this in a savage way. If you can do it professionally, and then